Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Damu Hussein. Wakati mataifa mengi yakitafuta suluhu ya vita kati ya Urusi na Ukraine, ambapo mataifa yote mawili kwa maana taifa la Urusi na lile la Ukraine, kila moja akiwa na kile anachokihitaji kwa maana kuwepo kwa masharti. Urusi kwa mara nyingine tena imesema kwamba ipo tayari kumaliza mzozo huo, lakini kwa masharti ya Ukraine kutokuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya ama NATO. Miaka mingi iliyopita, hata wakati wa Umoja wa Usovieti, moja kati ya masuala ambayo umoja huo ulikuwa ukiyapinga ni kujitanua kwa umoja huo wa Usovieti, na hata baada ya kuja kwa Vladimir Putin kama rais wa Urusi, moja kati ya yale ambayo alikuwa akiyapinga na hata sababu inayotajwa ndio sababu kuu ya kuzuka kwa vita hivi vya Urusi na Ukraine pamoja na kuwepo ama kujitanua kwa NATO na kile kilichotajwa kwamba huenda Ukraine ikaunganishwa katika NATO ama Umoja wa Ulaya. Wakati huu Ukraine haikuunganishwa moja kwa moja katika umoja wa majeshi ya NATO, lakini kuna umoja fulani hivi ambao umeiunganisha nchi hiyo ya Ukraine ambao unafahamika kama Ukraine NATO, na ni kwa ajili tu ya kuweza kusaidia katika baadhi ya mambo, ingawa haikuunganishwa rasmi. Ujerumani ilisema kwamba Ukraine bado haijakidhi vigezo vya kuunganishwa katika NATO. Sasa naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi anatangaza kuwa kuachana Ukraine na ndoto ya kujiunga na shirika la kijeshi la NATO na Umoja wa Ulaya EU ni miongoni mwa masharti ya Moscow ya kufanya suluhu na nchi hiyo. Hii ni kwa mujibu wa Mikhail Galuzin ambaye amesema mtazamo wa Urusi kuhusiana na kutatua mzozo wa Ukraine haujabadilika na ungali unajumuisha kutoa ulinzi kwa watu wa Donbas kutokuwa Ukraine na nguvu za kijeshi, kutokomezwa unazi nchini humo na kukomeshwa vitisho dhidi ya usalama wa Urusi kutokea ardhi ya Ukraine. Kwa mujibu wa Galuzin, suluhu itafikiwa pale tu vikosi vya Ukraine vitakapositisha kikamilifu hatua za kijeshi na kusitishwa pia upelekaji wa silaha za nchi za magharibi katika nchi hiyo ya Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesisitiza kuwa ili kufikia suluhu kamili ya haki na ya kudumu ni lazima Ukraine irejee katika hali ya kutofungamana na upande wowote kama ilivyoelezwa katika tangazo la kujitawala nchi hiyo la mwaka 1991 na kuachana na mpango wa kujiunga na NATO na Umoja wa Ulaya EU. Hayo yanajiri katika hali ambayo Mikhailo Podolyak, mshauri wa rais wa Ukraine, amesema mipango ya amani iliyopendekezwa na Brazil, Vatican, China na nchi za Kiafrika inaipendelea Urusi na kuzituhumu nchi hizo kuwa zinaendesha kampeni kwa manufaa ya Moscow. Podolyak ameongeza kuwa kupata wanachama wa NATO ndio utakaoidhihirisha nchi hiyo baada ya vita kumalizika. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imetangaza kuwa inahitaji ndege za kivita 48 aina ya F-16 kwa ajili ya kukomboa maeneo yake kutoka mikononi mwa Russia. Lakini kumbuka, wakati huu Russia inazidi kupambana kuhakikisha kwamba inalinda maeneo yake iliyoyatwaa, hasa maeneo ya ukanda wa Donbas, na ni maeneo manne ama matano, ukianzia katika eneo la Crimea, lakini pia katika eneo la Luhansk, Donetsk, lakini Zaporizhia pamoja na eneo la Crimea, Luhansk. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni wazi nchi nyingi zinatamani amani tawale katika ukanda wa mashariki mwa Ulaya, hasa katika eneo lililokuwa Umoja wa Usovieti wa enzi hizo, kwa maana katika eneo la Urusi na Ukraine. Lakini kutokana na masharti ambayo kila mmoja anayatoa, ni wazi kutakuwa na muda mrefu wa mapambano ya kivita kati ya mataifa hayo mawili, kwa maana Urusi na Ukraine. Lakini kumbukwe kwamba Umoja wa Ulaya pamoja na NATO ndio ambao wanasababisha mzozo huu kuendelea kukua kila kukicha na wanasababisha mzozo huu usipate suluhu, ingawa kuna mataifa ambayo kwa mfano vile Brazil, China na hata nchi za Kiafrika ziliwahi kuzungumza namna ya kumaliza mzozo huu. China ikumbukwe kwamba iliwahi kupeleka Ajenda zake karibia 12. Moja kati ya hayo ni kuhakikisha nchi za magharibi zinaondoa majeshi yake ama hazipeleki silaha huko nchini Ukraine. Lakini hili hili likatazamwa na watu wa Ukraine kwamba lazima Urusi nayo iondoe majeshi yake katika eneo la Donbas, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linaonekana kama kizungumkuti kwa mataifa yote mawili. Ukraine inaona kwamba mataifa magharibi ndio msaada wake pekee katika kupambana na majeshi ya Urusi, lakini pia Urusi inaona kwamba tayari imeshayachukua maeneo ya ukanda wa Donbas ambayo ni Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na maeneo mengine, na hivyo wakati huu si rahisi tena kuyaacha, kwani wanafikiri kwamba kile walichokikusudia kuwasaidia watu wa eneo hilo la Donbas ni wazi kuteswa kwao kutarudia pale pale, na hivyo majeshi yao ambayo tayari wakati huu wanaamini Luhansk kama jamhuri ambazo zimeshaunganishwa na Urusi ni wazi yamekuwa sehemu ya ardhi ya Urusi. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, nasi tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.